Unaangalia Jibu TV News, upate majibu ya maisha yako.
Ni mchokozi. Kitu kimoja ambacho Mungu ametusaidia mimi na mke wangu, tulikubaliana kwamba tusigawane watoto. Maana kuna wazazi wanagawanaga watoto. Mama anampenda sana mtoto huyu na mwingine anampenda sana mtoto huyu. Sisi tukasema watoto wote tuwatendee sawa sawa. Lakini kwa hilo sio jibu la swali. Lakini swali ambalo ameuliza, mtoto ambaye alipita kwenye shida sana ni mtoto wetu wa kwanza. Yaani yeye alianza kupita kwenye shida sana hata akiwa tumboni mwa mama. Maana nakumbuka kipindi kile nilikuwa napata shilingi 6. Sasa mke wangu akiwa mjamzito, bahati nzuri yeye ndiye alikuwa anafanya kazi, mimi ndo niko kwenye utumishi huo. Maisha yakawa magumu mno. Unajua nyinyi mnalia sasa hivi, oh, maisha magumu, mimi siyaoni. Lakini nilipita maisha magumu mno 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 mno. Yaani hata mboga za majani huyo ambaye anazikataa afadhali zilikuwa zinapatikana. Mimi zilikuwa hazipatikani. Lakini Mungu akatenda maajabu sana. Nyakati hizo kwenye nyumba tuliyokuwa tumepanga kulikuwa na eneo ambalo tukioga maji yanatiririkia huko. Huko yanakotiririkia huko lukaenda kuota lunyungu, wale wanaojua lunyungu. Yaani mbegu ya maboga ikaotesha pale. Si mnajua mbegu za maboga? Ikaotesha. Kama wengine hamjui, mgeukie kule nyuma mtaiona hiyo maboga. Sasa ilikastawi sana sana sana. Na majirani wakawa wanaita kwamba zile mboga ni za mchungaji Mhiche. Kwa hiyo walikija kuchuma wanakuja kuomba kwangu. Au wanamuomba mke wangu. Tunaomba tukachume. Ukweli hatukupanda. Ila watu waliona tu mimi ndio nimekaa nyumba ile muda mrefu. Wanakuja kuomba. Sasa siku moja tumetoka nyumbani. Tuna mchele lakini hatuna mboga. Nikamwambia mke wangu, ule kale kamboga kale leo ndio zamu yetu, kanenda nawe kachume. Kwa hiyo akachuma, tukiwa tumekuja na wasichana wa kazi. Alipochuma, baada kuja kupika, amepika kama ilivyo. Kiungo ilikuwa chumvi tu. Tukala mboga ambayo imeungwa chumvi peke yake. Sasa wale wasichana wametoka nyumbani huko vijijini kwetu, wakawa wanashangaa kwamba inakuwaje huku ni Dar es Salaam leo tunakula mboga kwa chumvi tu. Kwa hiyo huyo mtoto amepita kwenye shida, na hao walikuja kumlea huyo mtoto wetu wa kwanza. Wakati nimesema alianzia shida kwenye tumbo. Wakati mke wangu mjamzito alikuwa anataka sana nyama ya kuku. Ananiambia nataka nyama ya kuku mpaka anataka kulia. Na mimi natafuta Mungu wangu nitapata wapi nyama ya kuku? Nikapata akili nikaenda sokoni. Mwenyewe wa Dar es Salaam mnafahamu. Ukienda sokoni kule kuku wanauzwa kila kitu isipokuwa manyoya. Sasa nikakuta kule wanakaanga miguu ya kuku ambayo inauzwa kwa bei ambayo inalingania na hela yangu. Basi jioni jioni naenda kule nachukua miguu ya kuku hata miwili. Nakwambia ninafika nyumbani ndani kwa mke wangu anaikuta anataka tanyang'anye ili atimize ile hamu ya kuku. Basi anakula kile kimguu huku anajisikia vizuri. Na mtoto sasa alipozaliwa akawa anataka kuku. Na mimi sina namna ya kupata kuku, eti kuku wa miguu miwili sina. Nikasema Mungu, hiki ni nini? Basi ikatokea kuna mpangaji mwenzangu akampenda sana huyo mtoto wetu anaitwa Dani. Kila jioni anaondoka naye, anakwenda naye kule sokoni, ananunua miguu ya kuku, kanakula hiyo nakwambia mpaka kinataka kukwama. Kwa hiyo kwa kweli mtoto ambaye amepita kwenye changamoto kali ni huyo. Na baadaye Mungu akaendelea kutubariki bariki. Siku hizi kuku hatubabaishi tena. Kuku hatutishi. Kwa hiyo huyo ndio mtoto ambaye alipita kwenye shida, na kwa kweli hata sasa hivi tunatamani ale vizuri, lakini sasa anakula vizuri zaidi, maana ye mwenyewe ni mtu mzima na ana kila kitu, hana shida ya kuku tena. Asante sana.
Asante Dani, kokote uliko. Dani upo kakaangu, upo kaka mkubwa.
Kaka mkubwa njoo basi. Huwezi kujua watu tutaguswa. Sisi wenzako tuliokula mboga sana za majani mpaka leo tuzitaki. Huwezi kujua, mimi nawekeza tu. Na mimi kuna siku huweza nikawa na anniversary ya 40, nawekeza tu bro. Mwingine unaguswa unawekeza, wekeza tu. Itakurudia, mema huwaga yanarudi. Kilo safi bro, unaweza ukanani ukachukua chips kuku, kilo safi. Kilo safi. Mwingine anataka kuwekeza, baba na mama hawana shida. Nimeuliza makusudi, kuna vijana leo ukipita tukiitwa unajidai maisha magumu, ukiona gorofa unasema wow, haleluya, tomorrow utakufa, utapasuka msamba. Watu wamekula miguu ya kuku. Uvumilivu ndio somo nilikuwa nalitaka hapa. Asante. Mbona mwekezi wewe unampa mkono mtupu? Wekeza basi jamani, wekeza. Wekeza kwa brother, nimemtunuku tu. Nimemtunuku brother. Hatukupanga. Sema mtu na brother yake wamepangana. Basi Bwana Mungu atakutokea, lakini mzee Ndaki, asante mzee wangu cha Mungu wako. Au wakosage wawekezaji. Baba missionary Sambo nilijua tu atakuja. Asante Pastor Witi, nilijua tu. Alafu brother angalia. Mimi mchungaji ujue. Kwa hiyo kweli baba ndio mchungaji kiongozi fungu la 10, mimi naenda Morogoro. Kwa hiyo unikumbuke. Wewe bwana nawekeza. Alafu na wewe bwana mwaka mkorofi. Wewe bwana wewe ulikula mboga za majani. Hadi mzee Mkama anakuja. Asante. Sasa bwana Dani, Mungu akubariki. Hana shida, yani ni upendo tu. Wakati tunaingia kwenye chakula, watu wa chakula mko tayari? Foili zinatembea. Tunamwambia Mungu asante, yale matembele tulikula. Kwa hiyo kula nyama. Tunajilipiza kisasi katika jina la Yesu. Kwa macho yetu mawili.